Hello?
Eh, hapa.
Yes, Richard, mambo vipi?
Ukoaje?
Niko fiti.
Na mimi natamani kuwa na mtu, nataka mtu mwenye ananukia flowers.
Ati?
Nataka mtu ananukia flowers, sitaki mwanamke hivi hivi, ndio maana.
Richard, uko pande gani?
Niko Kiambu.
Kiambu wapi? Kiambu ni kubwa.
Niko 44.
Oh, 44. Wewe ni tribe gani?
Mimi ni Msamburu.
Msamburu.
Yeah.
Na unataka tribe gani? Wewe unataka tribe gani?
Mimi sichagui tribe.
Uchagui?
Sichagui tribe, mimi nataka mtu quality, mtu mwenye anajiunderstand.
Eh.
Yeah. Just need a good person.
Last time ulisema, last time nikikumbuka Richard ulisema ati unataka mtu mwenye hana mtoto.
Guy, wewe si ndio unajua unaweza lete mtu wa mtu, unalishia mtu mtoto alafu baadaye anakujia mtoto wake.
Ehe. Ehe.
So, hii ndio maana nilikuwa nimeshajidefend sitaki mtoto wa mtu.
Na sasa ukipata mwenye ako na mtu, wewe ukipata sahi mwenye ako na mtu utafanya aje?
Kunya kwa mtoto.
Eh, ukipata mwenye ako na mtoto already utafanya aje? Eh?
Hapo naogopa. Hapo ni nakwambia na sitaki mtu ako na mtoto. Unajua mtu anaweza kujia mtoto wake baadaye.
Na akiwa mtoto wa kike?
Ah, hiyo ni different case.
Eh?
Hiyo ni different case, hiyo inaweza kuwa inaeleweka.
So unaweza sema unataka mwenye ako na mtoto lakini asikuwe mtoto wa kiume.
Yeah.
Oh, sasa niulize unataka msichana brown, black, dark ama chocolate?
Si choose hata color, sitaki colors.
So I will choose the tribe, I will choose color.
I don't choose the tribe, I don't choose the color.
Ehe.
Yeah, nataka mtu genuine, like very genuine, very genuine and honest person.
Na uko miaka ngapi, Richard? Hello?
Ni present sasa inaingia 28.
Unaingia 28 years.
Yeah.
Na unataka mtu anachezea miaka ngapi?
To 25.
25 and below.
Yeah, 25 and 20. Yeah, usiniletee
Ati?
mtu Gen Z 19 hapo tutazumbuana bana. Leta mtu 20 to 25.
Oh, 20 to 25.
Yeah.
Sawa sawa. Wacha tuone kama atajitokeza, ingawaje umepiga mapema before wadau waingie. Na hapa sasa nani hana mtoto? Wacha tuone. Hebu ndakuambia masaa ya kupiga tena.
Nimeona mapema ndio best, bro.
Yes, ndio nasema ndakuambia masaa ya kupiga tena.
Aha.
Si uko kwenye live, ndakuambia masaa ya kupiga tena tuone kama takuwa tumepata mtu ana mtoto hapa hivi. Sawa? Haya. Hey. Milka Washeke, thank you so much for joining. Irene Wanjiru wa ulikuwa na Bako, na Bakola mwenyewe 254. Na Bakolwe mwenyewe 254 anataka wa kike amfanye second wife. Aha. Elizabeth Acheng, thank you so much for joining. Mimi nataka mtu wa 59 years, huyo ni Irene Muthoni. We, hakuna mdau ana mtoi hapa. Hebu kwanza kwa yenye tuko hapa saa hii. Hakuna msichana mtoi. Hebu tujue. Hakuna msichana mtoi. Eh? Recho, uko na mtu? Hakuna msichana mtoi. Wadau, na nimewaambia kama unataka msee ucall hapo, uexplain unataka mtu aina gani. Hiyo namba nimepin hapo. Call hiyo namba. Princess Agi anasema mi nataka mbabas, niko na mtoi wa kiume. Sasa unaona Richard ni si mbabas. Richard ako 27 turning 28. Eh? Esther, sisi wote ni wamama. Huyo ni Esther Madheri. Eh. Rachel unasema mimi nataka mzungu. Ai, mzungu jamani. Rachel, umechoka na Wakenya eh? Princess Agi unaweza call utuelezee unataka aje. Second wife surely I respect myself dear. Oh, unajibu mwenye alisema unatafuta second wife.
Huyu achague si anachagua si genuine, watoto ni baraka. Yes, huyo ni Ben Ben anasema hivyo. Na watoto ni baraka, lakini unajua sasa ni choice yake. Asije akasema alipatanishwa na mtu ambaye alikuja akamletea shida baadaye. So choice yake venye anataka hiyo iko sawa. Last time Richard alikata na amekwama tu na msee mwenyewe na mtoto. Hata last time alikuwa hivyo by the way. Richard amesema, ameweka tu msimamo wake, lakini amesema kama ni mtoto wa kike kuna venye anaweza ongea kama ni mtoto wa kike. Lakini sasa kama ni mtoto wa kiume ni tricky. Anasema mtoto wa kiume hata umweke mara ngapi kwa nyumba, babake atakuja tu na atamkujia. So kidogo italeta shida kwake. Yes, Ann unasema people are blessed bwana, watoi ni baraka. Aha. Rachel unaulizia wazungu bwana. Mimi sijaona mzungu hapa hivi. Watoto ni baraka jamani. Sasa sisi tuko na watoto tuende wapi? Princess Agi uko na wangapi? Mimi nakuanga na twin brother. Esther Madheri, mimi nakuanga team brother. Tunakuanga twin sisi. Yes, guys, like the video ndio watu wengi wa join. Unajua nimepitia kwa mtandao nimeona watu wengi wako live. Sasa hii Richard angekuwa ashapata mtu already. Lakini nimepita huko watu wako live, watu wengi leo. So unapata watu wengi hawajajua hata tuko hii masaa. Prince Afrom unasema anayetaka mzungu aende dating site. Hapa sisi wote ni weusi tititi. Guys, tunangoja mtu yote ule anataka kupatanishwa na msee, tukingoja wa nani afike, wa Richard afike. Nimekwambia Richard, nakwambia masaa ya kucall saa hii ndio tena ujieleze vizuri, lakini meanwhile kuna mwingine anaweza kuwa akitaka. Yes, kuna mtu anasema aje, huyu ni Nancy ndio kuingia. Nancy Aworo Dongo, thank you so much. Hi Marcus, hata mimi nataka mbabas na niko na msichana mmoja pia, wazungu ni si wabaya. Milka Wacheke, piga piga hiyo namba, piga piga hiyo namba iko hapo tuongee. Marcus, ulikuwa umesema live ni 11:30. Nimeona nitakuwa nimelala. Si ndio tunaelekea 11:30. Nimeanza mapema ndio best. Ndio wadau wakifika tushamalizana nao. Wadau wakifika tushamalizana nao. Wenye tuko na watu hii tujikaze tu, ama ulikuwa unamaanisha aje? Mary Maina anasema Richard aki unakuaga na maneno guy. Hey, Msamburu. Yeah, Richard Msamburu by the way. Richard Msamburu. Richard anataka mtu yoyote yule, bora usikuwe na mtoto, na kama lazima ukuwe na mtoto, ukuwe na mtoto wa kike, kwa sababu anaogopa watoto wa kiume, huenda baba yao akarejea na akawachukua, huenda mtoto wa kike akakujiwa. Guys, like the video ndio ifikie watu wengi. Unajua watu walikuwa wanajua tunaingia 11:30. Like the video ndio iwafikie. Daniel Ways, mambo vipi? Thank you so much for joining. Thank you so much for joining. Naona watu wanaenda wakifika tu pole pole, mos mos, tujaejae. We, mtaka kusema kwa wadau wote wako hapa. Kila mtu hapa ako na mtoi. Eh? Milka, I'm waiting for you. Prince Safra unasema hata kama mko na watoi mjua tuogopi kusema tunataka vitu tight. Poleni lakini Mimi ni mgeni. Huyo ni Belinda Janel. Belinda Janel, welcome manze. Thank you so much. Sema wenye tuko na watoto, tent yetu ni gani? Tunangoja. Kuna wasee hapa wengi wanataka wadau, wanataka kushikanishwa na watapiga tu. Kwani what's happening? Daniel, ni kupatanishwa manzee. Daniel, unataka msee, tunachangamkia saa hizo. Kama uko na We Recho, Recho hii ina maneno gani manzee? Recho Makanji, what's that? Recho David, thank you so much for joining. Gomez, thank you so much for joining. Yes, Anna Francis, thank you so much for joining. Guys, like the video ndio ifikie watu wengine. Like the video ndio ifikie watu wengine. Kama unataka mshikaji, namba ndio hiyo, call saa hii. Kama unataka mshikaji, call tu saa hii saa hii. Saa hii saa hii. Scholastica Wekesa, thank you so much for joining. Mambo vipi? NXJ unasema wenye tuliweka mapenzi Kando, mko wapi? Hello, tujuane wadau. Yaani kuna wadau walishaweka mapenzi kando. Eh? Hawataki hizo story sana. Duncan Shege, thank you so much for joining. Johnny Mariza, thank you so much for joining. Duncan Shege, niko fiti. Nicole, hello Marcus, mambo iko fresh kabisa Nicole. Uko aje long time? Yes, Duncan Shege, hi. Guys, like the video ukifika ndio ifikie as many people as possible. I'm waiting. Yule msichana anataka mtu. Ndio namba iko hapo. Sahi sahi. Kumbuka Richard ako kwenye line anangoja. Lakini sasa chaguo ya Richard imekuwa ngumu kidogo, tunasubiria kwa sababu Richard anataka mtu ambaye hana mtoto. Richard anataka mtu ambaye hana mtoto, na kama uko na mtoto wacha akuwe wa kike. Na anataka 25 and below, lakini asikuwe 19, ni 20 to 25. Marcus, ni vizuri ujue machine kama iko sawa before kikurambe. Ehe. Susan, hello Marcus, akaaje kwani ulitoka kwa Samaritan? Hapana. Marcus, natafuta mume, niko na mtoi mmoja. Rachel David, call hiyo namba tuongee. Hiyo namba iko hapo, call sahi tuongee. Ndio tujue, unajua hatuwezi sema kama hatujaongea. Call hiyo namba. Mzalendo, please, hata wewe last time tuko tumemalizana. Richard unasema kwanza nataka sura mbaya, hawa ndio lawyer. Hakunanga mtu sura mbaya. Kumbuka hakuna mtu sura mbaya. Sasa ni ngori kupata sura mbaya. Mombi unasema hata mimi roho yangu imebaki tu kazi ya blood circulation. Yaani ishachoka eh. Kuna wadau walisema mapenzi hapana. Ishachoka, washachoka manze hiyo z. Hiyo z. Wamzalendo, I'm waiting for you. Wamzalendo, tuko tumemalizana na wewe pia. Tuko tumemalizana na wewe. Yes guys, like the video. Tunajua watu wako live zingine. Yes, I'm here. Kuna mtu wa 45. Call, call. Wamzalendo call ndio tuweze kuelewana kwa sababu watu walisema hii kutype wengine hawaoni. So watu walishindwa sana. Walishindwa sana na design watakuwa wakifikia wakiona watu juu wengi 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 wenyu wamekuwa na type, so kucall ndio best. Prince Afro anasema hope watu wanataka husband sio investors. By the way, isikuwa mtu anataka ati mtu msemu utamtumia kidogo, lakini mnaona hapa wadau wanataka wababas. Ama mnataka wababas wamesota. Eh? Uko 40, niko 40. Niko Uarabuni. Nikirudi Kenya nitatafuta 10 years, nitatafuta 10 years in Gulf bila mwanaume. We NXJ, 10 years in Gulf bila mwanaume yenyewe ni roho juu. Aha. I'm 25 years old. Rachel David, the best thing ni kucall. Yes. Wamzalendo can call on WhatsApp, yote iko sawa, itasikika. Yote iko sawa kabisa. The thing is, the only way tunaweza saidia mtu ni through call. Mtu akicall, that's the only way. Hakuna njia ingine. Juu kutype watu walisema hawaoni. Last time mwenye tulianzisha. Someone is calling. Yes, hello.
Habari ya Mark,
Salama sana.
habari yako?
Salama sana, labda yako.
Hata yangu ni mzuri sana. Thanks, unaendeleaje?
Naendelea fiti, wewe unaendelea aje?
Mzuri kabisa. Kwa nilitoka kwa nani, kwa Samaritan.
Hapana, sijatoka.
Oh, kwanza ya kwanza nikupatia pole.
Okay.
Pole yake na nini kupata. Juu nilianzia na hii ya Liz mpaka mwisho, mpaka tukamalizia mpaka mwisho.
Okay.
Wacha niseme ni asante sana Max venye ulipona na Mungu akubariki sana.
Yes. Nashukuru.
Okay, mimi naitwa Milka.
Ehe.
Nimetoka side za Ngong.
Ehe.
Oh, mi okay, utamanda kimi kenye nataka kunisikanishe ni Godi.
Ehe.
But namba zao kupata ni rahisi juu anakatanga.
Ehe.
Unaweza tu kumpatia tu yangu.
Wewe unataka kushikanishwa na afande?
Eh.
Hautaki mtu mwingine kando na huyo?
Eh?
Eh?
Okay, naweza taka najua tu ni vile tu ilimlove tu.
Oh, hebu nieleze wewe unataka mwanaume wa aina gani?
Ah, mimi nataka mtu mature but mimi niko na mtoto. But ni msichana but ni mmoja.
Unataka mwanaume ako how old?
Sasa but mimi sasa niko na 29, nataka tu wa 30.
Ehe. Wa 30 and above, eh?
Eh, yes.
Na height akuwe mfupi, mrefu?
Yaani sasa kuwa mrefu, juu hata mimi si mrefu sana, niko hapo medium.
So wewe huwezi, so wewe hutaki mtu mfupi, unataka mrefu.
Eh.
Okay, tribe?
Eh?
Tribe ya unataka tribe gani?
And tribe sasa kiaje?
Kabila.
Ah, okay, mimi ni Mkikuyu,
Ehe.
but hata kaa ni Mluhya siwezi mind.
Mluya.
Eh.
So in short unaweza taka tribe yoyote ile ama unataka Mluya ama Mkikuyu?
Ukipata ndugu yangu ni sawa, ama bahati Mluhya.
Ehe.
Iko sawa tu.
Okay.
Eh.
Wewe umesema uko
Side za Ngong.
side za Ngong, uko 29 years.
Eh.
Naitwa Milka.
Eh, Milka.
Sawa. Milka, wacha tuchambue chambue tuone kama tutapata na lakini ukumbuke pia si lazima upate sahi.
Eh.
Kumbuka kuna mtu atakuja arudie hii video baadaye after tumemaliza.
Eh.
So anaweza tuma ujumbe na nikikufikia tu ni sawa.
Okay, sawa sawa basi. But sasa uko live?
Sawa. Sasa niko live hivi tunaongea hivi.
Oh, juu kwa Samaritan nilikuwa naingia live, sijui kama ni mimi nilikuwa naingia nikichelewa. Sasa nimeona umesoma message zangu.
Yes.
Ai, nikafurahia.
Ni hivyo hivyo tu.
Eh. Okay, sawa sawa. Asante sana.
Subiri kwenye line eh.
Haya. Ah, kwa hivyo afande siwezi pata.
Wacha tutafute tu saa hii. Afande tutajua hiyo maneno.
Sawa sawa.
Haya, wacha nikatie kwa upande nishike hii.
Haya.
Yes, hello. Yes. We Branches, hi Marcus na kuwatch tu. We, mmesikia kuna mwenye anaitwa hapo Milka, ako 20, 29 years old. Na hapa ndani wanaume nakuanga na wachache. Wanaume nakuanga na wachache. Hey. Wewe Rosevera Nanjira, wacha kujifanya ujuche. Nimeuliza height ya huyo mwanaume ikuaje. Sasa wewe unakuja kutype vitu gani hapa? If you guys like the video, tukiendelea, like the video, like the video. Kuna mtu anaitwa Milka. Milka amesema anataka tribe yoyote ile, lakini sana sana akiweza pata Mluya ama Mkikuyu, Mluya ama Mkikuyu, hiyo inaweza kuwa best match yake. Na pia nataka mtu ako 30 years and above, 30 years and above. Na kama wewe ni mwanaume na umeona hiyo imefit, so utanipata WhatsApp, alafu tujue venye tutapeleka hiyo maneno. So in short, amesema anataka mwanaume ako 30 years and above, akuwe mrefu kwa sababu yeye mwenyewe ni mrefu. Tribe angependa sana Mluya ama Mkikuyu, lakini on the other side anaweza kubali yeyote yule. Unaona, so yeyote yule anachangamka tu. So tuendelee. Mtu anaulizwa, kwani wewe unatafutia watu wazee? K Junior. Hope K Junior umepitia kwenye title. I don't have to repeat myself. Hope umepitia hapo ukiingia. Yes. Susan M16, how are you? Mambo iko vipi? Peace, peaceful person, thank you so much. Eunice Kwamboka, thank you so much. Dranches, thank you so much. Muruka, thank you so much. Isaac, aha, thank you so much. Isaac unasema mimi ni Mkamba, niko 25, nataka huyo. Unataka mgani? Mgani? Nimesema hapa nimeongea na watu wawili so far. Wa kwanza alikuwa Richard ambaye amesema anataka mtu ambaye ako below 25 years na sana sana ikiwezekana usikuwe na mtoto. So unaona Richard na Milka waendani. Juu Milka naye anataka mtu ambaye ako 30 and above. So kuna venye hawawezi endana au sio wadau? Kuna venye waendani. So I'm waiting na bado nangoja hapa wadau wapige. Wa Mzalendo ni kama ameogopa leo leo hiyo. Mzalendo ulikuwa unataka tu kutype. Na nani mwingine wa Mzalendo? Na kuna mtu nimemwambia hapa hivi na hajafanya nini, hajapiga bado. Kuna mtu bado hapa hajapiga na alikuwa anataka mshikaji. Wa Mzalendo. Mjomba Buzz, mjomba Basman, unasema Marcus Orie, bro, leo umeenda patanisho. Yes. Last time tulikuwa na hard time, but leo tutachangamka teketeke manze. Twende nalo. Marcus, utajua aje mtu mzuri, aje mtu mzuri? Mtu mzuri unajua tu kwa kuongea. Unajua kuna mtu unajua tu atakutenda. Kuna mtu tu unajua atakutenda, but kuna mtu tu ukimsikiza uko mzuri. Alafu kumbuka, mtu ukipatana naye ni kujaribu, mnajaribu kwanza. Si ati unaenda tu kama umekubali mara moja. Hapana, ni kujaribu. Ni kujaribu tu. Kuna rafiki yangu hapa anasema hata anatafuta mtu. Wacha tu huko ndani mtanimaliza. Mtanimaliza mkiona nimezirai hapa tu saa hii, mjue ni nyinyi mnanimaliza. Hey. Kuna mtu ako hapa hata nikisikia siwezi mtafutia mtu. Yes, hello.
Pole.
Ati?
Ni international call, pole.
Okay, nimeiona.
Yes?
Nimeiona, nimeona hiyo numbers, nimeielewa.
Okay.
Ehe.
Sasa
Yes.
mimi niko 30 years.
Okay.
Nataka mtu mwenye ako 41 to 40.
Unataka that 1 to 40.
Long distance relationship from now until from now August
Ehe. Ehe.
till probably November, October hapo.
So kidogo kuna wakati network ilikuwa imepotea. So umesema unataka mtu wako miaka mingapi kwanza?
Nataka mtu mwenye ako 30 to 40 years.
30 years and above.
Juu mimi niko 30.
Wewe uko 30. So unataka 30 and above.
30 and above.
Okay, wewe ni tribe gani?
Mimi ni Mjaka.
Oh, na unataka tribe gani?
Anything can work, mimi sichagui tribe.
Aha, mfupi, mrefu?
Aha. Mrefu kidogo juu mimi ni mfupi.
Oh, wewe ni mfupi, so akuwe mrefu.
Mrefu kidogo.
Okay.
Yeah.
Aha, na what if upate mfupi?
Aha, it will depend. If I'm not comfortable, I just still come back.
Okay, so unaona chenye tumeongea saa hii, nitumie tu hiyo ujumbe kwa WhatsApp eh?
Oh, kwa hii namba tu.
Hii namba tutume hiyo ujumbe kwa WhatsApp. The same to Richard, ufanye hivyo the same thing na wenye wote wamecall. So nitumie tu hiyo ujumbe kwa WhatsApp eh?
It's okay.
Haya haya. Rachel unasema hiyo namba iko WhatsApp. Hiyo namba iko WhatsApp. Namba iko WhatsApp. Kuna mwenye alikuwa na call wakati niko live. Hiyo namba iko WhatsApp Rachel. Namba iko WhatsApp. Guys, like the video tukifika, make sure like the video. Yes, Richard Haemba, welcome manze. Thank you so much for joining. Richard Haemba, welcome. Richard, mambo iko vipi? Uko freshi? Richard, leo ni siku yako. Sasa piga piga sasa tuweze kupata uongee chenye uliongea last time tukiwa live eh. Yes, hello. Hello? Hello? Mtu anapiga alafu ananyamaza, anakata simu. Who was that? Richard, mambo vipi? Guys, like the video tukifika, to like the video. You called me, huyo ni Andre. I called you but nimekuwa kwa another call. Yes, hello. Yes.
Hello,
Yes.
how are you?
I'm good. Wewe uko aje?
Yeah, I'm good.
Ehe.
Nilikuwa nachilisha tu hali. Mnaendelea soko?
Si naendelea fiti, wewe unaendelea aje?
Pia mimi naendelea salama.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Recho.
Eh?
Recho.
Recho. Oh, Recho mwenye nimekuambia upige.
Yeah.
Ehe. Oh.
Ah, Recho Makanji.
Ni Recho Makanji?
Yeah.
Wewe kwanza umenisumbua sana na kunitusi. Huyu amekatika. Guys, kama wewe tumeongea na wewe na unataka mtu asambulie, tuma kwa WhatsApp, tuma maneno yako kwa WhatsApp. Ukituma kwa WhatsApp pia itakuwa ni rahisi sana. Guys, like the video tukiendelea. Like the video. Hey. Hapa naona Richard lazima useme chenye unataka saa hii. Lazima Richard, I'm waiting for you. Wa Mzalendo the same. Rachel Makanji naona amekata mbio sana. Bless Bless unasema mimi nataka mtu yote bora akuwe that one and above. Ehe. Yes. Ama Richard ulipata ni venye utaki tujue. Richard Haemba ulipata ni utaki tujue. Yo Richard unaweza kuwa ulipata na utaki tujue. Na kama tumeongea nawe make sure umetuma ujumbe ndio tuweze kupata pia. Ndio tuweze kupata ndio tujue unataka aje. Yes, hello.
Hello.
Yes. Poa sana.
Aje?
Niko poa, uko aje?
Sawa.
Okay.
Nilikuwa kwa live yako.
Yes.
Sawa.
Huyu amepiga akaniambia tu amekuwa kwa live na akakata. Guys, like the video tukiendelea, to like the video, like the video. Mtu before uanze una make sure umenunua credit ya kutosha. Richard, leo hutaki kujishindia mtu, si ndio? Na nimesema mtu yote amecall, tuma ujumbe ndio tuweze kujua tukikutafutia mtu ambaye unafaa. Paris unasema pia wewe uko soko. Paris, you can call. You can call ndio tujue unataka mtu aina gani. Naona kila mtu mwenye anapiga hapa anasema anataka watu tall tall. Watu wafupi hawayuko soko, au sio? Short people hawayuko soko. Eh? Short people hawayuko soko. Hello?
Marcus bana. Kwani kila mtu anataka mtoto?
Richard, we ni mshort pia? Eh? Hello? Richard sikupati, hebu piga tena. Richard anashangaa, kwani nyinyi hamuoni Richard ako? Wanaume ni wachache. That's why nimesema mtu atume ujumbe. Mtu atume ujumbe. Yes, Paris, you can call on WhatsApp. Yes, iko kwa WhatsApp, you can call. I called you, Andrew, but I never sijaona call yako Andrew. Andrew unasema you called me but sijaona. Yes, mtu anaweza call na WhatsApp. Guys, like the video tukiendelea, like the video. Like the video. Nimekumbusha tena kuna Richard, kuna Milka. Recho alikuwa anasalimiana tu. Recho alikuwa anasalimiana. Richard amesema anataka below 25 years. Sharon Lihanda, thank you so much for joining. Yes, guys, like the video. Vera Nanjiro unasema aje? Mimi sijakulenga, unasema aje? Hebu umesema nini? Umesema nini? Nani yako Mombasa 30 plus? Huyo ni Prince Saffron. Prince Saffron anataka 30 plus. Na mtu akuwe Mombasani. Guys, like the video as we wait. Tuone. Richard Limited. Richard huyo wa Samburu. Make sure umetuma hiyo ujumbe manze. Unajua kuna mtu atawatch video baadaye. Edis Chepngetich, you are 32, diaspora nataka Joseva. Richard ulisema utaki mamas. Eh? Hey. Wadau to like the video. Hey, Richard. Hello.
Bana, kuna mtu hapa ananichomea.
Anasema aje?
Huyo Mary Maina mwambie nitakuleta home na hawa watoto wako wawili.
Kwa nini? Oh, anakuchomea aje? Anasema aje? Eh?
Hebu fuatilia chat yake.
Unajua watu ni wengi wanachat hapa manze, kujipata nime Nimeona chat inakuwa ni ngumu, nikiongea tu na simu kidogo zimepita.
Okay, mimi nataka mtu serious anyway. This is not a joke.
Ehe,
I just need a very serious person.
ehe.
Mimi sitaki jokes hapa. You see that many ladies, they are just posting, they are not serious by the way.
Sasa unajua Mary Maina anakuambia kuna watoto wawili, utawezana?
Mimi sitaki Mary Maina basi. Hiyo ni mama. Yeye ni kama kwa miaka yangu hiyo.
Mtu akiwa na watoto wawili mama.
Yeye ni kama ni miaka yangu.
Aya, naulizaje? Wewe umesema uko 27 turning 28.
Yeah.
So ukipata mtu ambaye amekuzidi miaka utaki?
Of course you understand ladies grow very fast.
I understand, but are you looking for true love ama unatafuta tu mtu ambaye mapenzi yote ile?
Hiyo siku hizi nikishuka.
Unajua unaweza pata mtu ako 28 na ako na true love.
Hey, Marcus,
Yes.
I need a wife, not just a lover.
So that's why nakuuliza. Najua age is just a number venye Happiness Kemi anakuambia hapa. Na ukipata mtu ako 28 years na amekupita ama 29 na anataka mkuwe na ushirikiano na yeye, utafanya aje?
Well, haina issue, but again, my choice.
Eh.
I just need at least a lady who is younger than me. I don't need a lady with the same age with me.
Okay.
I'm a person who is older than me. I need a lady.
Ehe.
You know, ladies grow, ladies wanakwanga wana grow very old very fast.
Ehe.
So like, sitaki please ati mtu ananikaribia, unajua?
Ehe.
Kwa 25 ni kama tu like tukitembea ni kama like at least asionekane kama ni my mom, aonekane kama ni my dem ama ni my
We, unajua kitu moja nikwambie Richard, wewe ndio utaweka msichana akae kama rika yako. Ukimweka poa atakaa tu vizuri.
Lakini sasa nikipata kama already ako mama nda sana.
Si unamchange. Mungu anakupatia material, you make wife out of that material.
Na watu wengine bana, they are so rigid, they cannot change.
So na, ati
Kuna other ladies who are so rigid, like sura zao ziko like haiwezi change, imebaki tu hivyo.
no, no, ukiweka mwanamke vizuri,
Unaelewa? Of course sitamweka vibaya, si hata mimi naelewa.
wewe uko kazi.
Hata kama siko kazi, kwani nakula mchanga? Haiwezi kuja huko kuumia bro, kwani nataka kuja kuve.
Ndio nasema unajua unaweza kuwa na a lady upate, yani unapata uko yani wewe uko vibaya kabisa kiasi kwamba wewe unafikiria ni yeye akai vizuri, lakini wewe ndio mweki vizuri.
But listen Marcus,
Yes.
unajua pesa hutafutwa.
Yes.
Na sometimes uko nayo, sometimes hauna, you get.
Ni kweli.
So if you get that person mwenye anakusupport mtafute na yeye, definitely things will be okay.
Eh. Eh. Okay.
But if you get that person who is only coming there to pick from you, hakuna mahali mnaenda.
Yes.
So it all depends on the person that you get.
Okay. Okay.
So unaweza pata mtu like interest yake ni ako na self interest, yeye anataka tu kujinufaisha.
Okay. Ehe.
You get another person who is ready to move with you.
Ehe.
So huyo ndo mimi, huyo ndo binadamu aina hiyo ndo namtafuta.
Okay.
The person who is ready to move with you, who will give me
Okay. Ndiposa nimesema Richard, unajua nimekuambia utume ujumbe wako text kwa WhatsApp, eh?
Already uko na namba yangu na nimeshajitambulisha hapo live. Kama no problem anyway.
I know, but unajua nini? Ndio nakwambia wewe fanya hivyo nimekwambia, eh? Sawa.
Haya ni sawa, but sasa unajua sasa natumia desktop, like I cannot nikisema hapa siwezi refresh, sina simu hapa.
Eh, lazima tukutoe soko. Wewe ndio tunaanza kutoa soko kwanza.
Ah,
Lakini sasa unajua chaguo lako manzee hapa imekuwa tricky sana, ndio tunang'ang'ana naye mpaka tupate.
okay.
Eh, but tutapata tu, wewe usijali. That's why nimekuambia unaona nikiwa na ujumbe ni rahisi sana.
Okay, it's fine, but mimi si joka, naona ratio hapo, si ratio.
Eh.
Naandika ati mimi niko joka na niko very serious by the ratio Makanji. Mimi siko joka, I'm very serious.
Oh yeah, kulingana venye ume request. Si hata ile ya kwanza yenye tulianza patanisho ya kwanza, wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Ladies wajitokeze bana. Maybe this is where my rib is. I'm looking for my rib. You people.
The other thing, hebu eleweshe, wanasema umesema unataka mwenye Hana mtoto tu peke yake, lakini waambie umesema unataka msichana ndio unaona hapo wana type wanasema wewe umesema unataka mwenye hana mtoto.
Unajua tena one thing I really the reason why I don't like people with children is that maybe mtu ako na self interest.
Yes.
Interest yake ni just wanted a person who will take care of her child.
Okay.
Yes. Not a person mwenye ataishi na yeye. Anataka tu mtu mwenye atatendea mtoto dawa.
Leo siku kidogo kidogo, kelele wacha kidogo. Ndio naulizaje Richard?
Ha?
What happened to your past relationship?
Mimi sijaikuwa na ile serious relationship yenye naweza sema it was a very serious relationship. Ni ile tu like mnapatana, you agree, just a matter of contract.
Okay.
So sijai kuwa like sijai made up my mind that I want to take a person home. I want the person to be known by people. So sijai make up my that kind of.
So kwa relationship zako zote umekuwa hit and run.
Actually, huwezi sema ni hit and run.
Ehe.
Hiyo ni kama you are using a very bad term.
No, not bad time. Nikisema hivyo namaanisha
You are becoming very disrespectful to the person. There are so many people here who are listening to me. Unajua ni ladies. Sasa wakisikia hivyo, my friend.
Buda nafurahia kizungu yako sana. Nafurahia kizungu yako. Ah, Richard lazima utapata msee.
Yeah, sitaki atukue so disrespectful to the ladies in the house. Unakuwa tu so sensitive, be sensitive to the ladies in the house.
Nakuharibia sifa.
Like okay, to drop hiyo, tuongelee kitu nyingine.
Sa, okay, sawa kitu tutafanya.
Nataka serious person. Yeah. Okay, to be honest, I was a player before.
Ehe.
Niseme tu hivyo kwa sababu saizi nikisema hivyo, nikiongea venye naongea sasa tunaona kama
Ongezea sauti, watu wanasema sauti uko chini.
guy, nataka serious person, serious lady.
Ehe.
A lady mwenye like tukikaa kwa nyumba anajua this is my wife.
Okay. Yes.
A lady mwenye anajua the responsibility of being a wife.
Ehe.
A lady mwenye si ati anakuja kuwa boss in my house. I don't want a lady who will come and anani overrule.
Ehe.
Mwenye anajua responsibility yake as a wife.
Yes.
So unajua kuna wale wengine unawaleta sasa, wewe umekuwa nao ndio umeolewa, sio ndio umeoa.
Ni kweli.
So sitaki tena mtu mwenye anakuja anakuwa so bossy, mwenye anataka yani yeye ndio nataka like the decision inakuja from both sides, from me and from her.
Okay. Na nikuulize Richard, we kulingana venye unajua, tuseme saa hii, unajua mi nasema kulingana na miaka venye zinaenda. Do you think kwa hiyo miaka ambayo unasema 25 and above, unaona unaweza pata mwanadada tu mwenye already ako na experience ya maisha na anajua chenye ana aim kabisa kabisa na apendi hizi raha?
You understand, Marcus?
Ehe.
Being mature doesn't mean that lazima you must grow old.
Okay.
You may get a very young lady mwenye ana reason like a very mature lady.
Okay.
Yeah, so si lazima kuwe old so that she can reason like an old lady.
Okay.
She may have a very good reasoning when still a very young lady.
Na watu wanasema hii mapenzi yako itakuwa dictatorship, yaani hakuna kitu inawafavor kwa wenye wote wako kwa live sahii, hakuna mtu inamfavor hata kidogo.
Okay, saizi maybe ina sound kama ni dictatorship, but
Yes.
that's what I want. I want mwenye like mwenye ananielewa na mwenye ananifanya nimuelewe.
Ehe.
You get?
Okay.
Unajua unaweza pata mtu ako so silent like unaogopa hata kumwambia kitu juu of course unaogopa kumprovoke. You understand?
Okay.
So like unataka mtu ana reason like this is the best thing to do and this is not right.
Okay.
So huyo ndo mimi nataka. Sitaki mtu anasema ati mimi ni dictator because I'm not a dictator. I'm a person who can reason. I'm a person who can accept result.
Ehe.
Yeah.
Na nimekuuliza swali Richard.
Hey.
Sahii upate mtu ako 30 years, 30 years na anakutaka. Na huyu mtu ako ready sana na atakupenda kabisa. Utamkubali?
Na sitamrudisha.
Utamrudisha?
Sitamrudisha because again, unajua siwezi, unajua as much as I choose, the decision always comes from above.
Ehe. Ehe. Okay.
Yeah, I may choose to be having a person, but God had a different alternative for me.
Okay.
So maybe that was my rib that was put in store for me. So I'm ready to take it home.
Yeah. Yes.
Yeah.
Haya, Richard, usisahau kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp eh?
Sawa.
Wazi. We, watu wanasema hiyo ni ya Richard ni ngumu sana eh? Kuna wadau wanasema Richard iko na qualities za dictator. Kuna mtu alikuwa anapiga kwa WhatsApp, wacha ni call back. Kuna mtu alikuwa anapiga kwa WhatsApp. Kuna mtu alikuwa na call kwenye WhatsApp. Huyu ni kama yuko karibu na simu. Guys, kumbuka namba unaweza piga hapo. Mnasema quality za Richard ziko na nini? Kwani hakuna mdau wako hapa 25 and below, 25 years and below. Yes, hello.
Hello, mambo.
Fiti sana.
Naitwa Pelis.
Okay, Paris.
Yeah.
Okay.
Na niko single, nataka mtu.
Unataka mtu wa aina gani tuone kama ako hapa saa hii?
Nataka tu mtu ako serious.
Serious kivipi? Unajua unaweza pata mtu ako serious na ni dwarf, mrefu, mkonde, mnono. Sasa unajua si hatujui chaguo lako ni lipi.
Mimi nataka tu yoyote, bora akuwe serious.
Tribe yoyote ile.
Ah, nataka Mkikuyu.
Unataka Mkikuyu. Wewe ni Mkikuyu?
Eh.
Kwa nini akuwe Mkikuyu peke yake? Hebu tueleze sababu. Hata wenye wajui wajue sababu yako. Eh?
Ni kulingana na nyumbani, hawapendangi hizi kabila zingine
So sisi kabila zingine tukikuja huko tunatolewa mbio sana.
sana.
So wewe unasema unataka mwanaume Mkikuyu. Age umesema yako?
Mi niko 25.
Na unataka miaka
Akuwa hapo 28 kupanda sasa.
28 and above.
Yeah.
Na Richard ako 27.
Wawi ako sawa. Ni kabila gani?
Msamburu.
Oh.
Kwani kwa nini usijaribu Richard?
Sa naweza jaribu huyo.
Unaweza jaribu, si ndio?
Ako serious?
Ako very serious in fact, eh? Wewe uko na mtoi?
Ah, sina.
Uko oh, una. Sasa hivyo ndio alikuwa anataka. Anataka mtu anaanza 00.
Okay, mi naanza zero.
Yes, sasa fanya aje? Wewe nitumie ujumbe kwenye WhatsApp hiyo namba. Tutoe Richard kwa soko. Alafu wewe utanipatia majibu wakati utaona yuko sawa utarudi kwa soko, sawa?
Okay, asante.
Nitumie ujumbe.
Okay, asante.
Okay. Richard, naona tukikutoa soko leo leo hii. Na Richard, unajua nimefanya hivi kwa sababu yako. Wewe umesema uko serious. Nimepata mtu ako 25. Mtu ako 25. Na Mungu akasaidia kabisa kabisa. Akakuja. Tukiendelea kungoja Richard, wacha tushike who is this? Hello?
Hello.
Hey.
Hello.
Yes.
Sasa Marcus,
Fiti sana. Uko aje?
niko poa.
Naongea na nani?
Unaongea na Rachel David.
Okay.
Niko kwa life yako.
Yes, nimekuona ulikuwa na type. Niambie unataka aje? Unataka mtu anakaaje?
Nataka
Ehe.
mtu mrefu si mfupi.
Kwani sisi watu wafupi tulifanya nini kwanza? Hebu niambie before tuendelee.
Nilisikia nini watu wafupi kwa mechi si wazuri.
Eh. So umekuja juu ya mechi.
Si mambo na mechi. Si pia hiyo una consider pia.
Okay, unakosa. Nani alikuambia? Acha nikuambie.
Ehe.
Wewe ushaiona ndoa ya mtu mfupi imevunjika? Nataka tu niambie, tangu uzaliwe ushaiona ndoa ya mtu mfupi imevunjika?
Eh, nimeona. Nimeshuhudia, nimeona.
Wapi?
Mi unajua nasema hivyo sababu mi ni mrefu, mi si mfupi.
Oh, nataka useme hivyo.
Eh,
Richard anasema ni mfupi lakini mechi atakupeleka vibaya sana.
alafu kitu ingine,
Eh.
niko na mtoi.
Oh, kuna mtu huyo kijana ama msichana?
Kijana.
Miaka ngapi?
Mwaka na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Eh.
If you don't mind, what happened to the past relationship ndio saa hii utake mtu mwingine?
Aha. Nilipata tu ana cheat.
So ni wewe ulimwacha ama yeye akakuacha?
Mimi ndo ilibidi ni move on. Mbona nikae na mtu ana cheat?
Okay.
Yeah.
Oh, na wewe uko miaka mingapi?
I'm 25 years.
25 years.
Eh.
25 years na uko na kijana wa mwaka mmoja na nusu.
Yeah.
Ah, na niulize sasa hivi unataka mtu tribe gani?
Either Mkikuyu ama Mkamba.
Na wewe mwenyewe ni?
Ama Kamba.
Okay, na miaka ya mwanaume ikuwe ngapi?
Isipite 32.
Isipite 32.
Yeah.
Na isikuwe chini ya?
Isikuwe chini ya
Ati?
kuna isikuwe chini ya hiyo 25.
Oh, so ukipata 25.
Isikuwe chini ya hiyo 25.
Okay.
Ati?
So ukipata 25 pia uko sawa?
Eh. Ni sawa.
Sawa, fanya hivi Rachel,
Mhm.
so unitumie hiyo ujumbe kwa WhatsApp.
Okay.
Kuna mtu anakuja tu hapa saa hii. Unajua tunatoa saa hii Richard kwa soko kwanza. Sawa.
Huyo ni kabila gani?
Eh? Ah, anasema Richard ashapata mshikaji, tunataka tuone kama watapelekana poa.
Ni kabila gani? Oh,
Sasa wako pengine anakuja.
ni kweli, ni kweli.
Wacha nani huyo?
Lakini huyo ni kiherehere. Huyo Richard inaonekana ako na dictatorship mingi.
Eh. Ah, sasa unajua
Eh,
ni vizuri anajieleza kulingana chenye anataka, ndio tu ukienda pale mkipatana naye unajua tu iko hivi na hivi.
ni kweli.
So yeye ndiye ametaka hivyo Richard.
Haina shida, kila mtu ako na opinion yake.
Yes. Sasa we ukipata huyu uone sio yeye, unarudi soko. Soko iko free. Ukiona we huyu mjapelekana poa, unarudi soko.
Eh,
Si ni sawa?
haya,
Haya, nitumie ujumbe.
sawa.
Okay. Richard, nimekuambia unitumie ujumbe kwa WhatsApp. Bado hujatuma. Na mimi nilikuwa nataka nikutoe soko Richard. Richard, Richard,
Yes.
wewe nataka nikutoe soko na unitumie ujumbe na nishapata mtu wako.
Lakini sasa nimesikia Diana ameona Mkikuyu na Mkamba.
Hapana, amekukubali, amesema ni wa connect mjaribiane juu hajakataa. Nimemwambia ni Msamburu akakubali.
Ah, ni sawa.
So nitumie ujumbe na yeye anitumie ujumbe nionyeze tuone. Na wewe soko ikiwa mbaya pia unaweza rudi utafute mwingine. Richard imekatika. Guys, like the video tukiendelea. Rachel Makanji, ulicall na hukumalizia ukacheka ukaenda. Richard Khaemba, wewe umesema aje leo? Umesema leo ulishatoka soko. Ulishatoka soko. Leo naona kuna mtu mmoja ameenda home na at least leo tuwezi sema imekuwa siku mbaya. Leo naona kuna mtu amejishindia mtu already. Lucy Wanjiku anasema niko single miaka mingi bila kufanya hiyo kitu but I have a baby girl.
Lucy Wanjiku. Hiyo ni miaka mingi ni ngapi? Hiyo miaka mingi ni miaka mingapi hiyo? Eh? Mtu ukitaka mtu piga simu. Najua tuwezi, ukitaka piga simu. Kuna wenye naona wanapiga na wanatuma ujumbe. Akituma ujumbe hata mimi nikipata huyo mtu najua bas ndio huyo. Mnajaribiana. Ikiwa noma tuna surrender. Mimi sitaongelea maneno ya afande, naona watu wanaulizia hapa. Eh? Sitaongelea ati hey. Hiyo dawa ati mtu anapiga simu anasema hataki watu wafupi. Hata nilikuwa nafikiria ni Recho anaongea hivyo. Nilikuwa nafikiria ni Recho. Richard ni sawa. Richard, nataka kutoa soko. Sijui kwa nini unarudi hapo kwa comment. Nataka nikutoe soko kabisa. Richard, nataka nikutoe soko. Kuna mtu alicall hapa na alipata wakati niko kwa another call. Sijui kama nikimcall back atapatikana. Sijui kama nikimcall back atapatikana. Hello? Hello? Mtu anapiga kuona kama itaingia alafu anakata mbio. Kuna mtu kidogo, kuna mwenye anaulizia hapa. Hey. Milka, kwa nini hujatuma change? Nimekuambia Milka, kwa nini hujatuma? Eh? Kuna mtu alicall hapa. Naitwa Francis. Queen Bear, how are you? Without like the video tukiendelea. Leo tumetoa Richard kwa soko. Richard, imebidi wewe tukutoe kwa soko by force. Hello? Hello? Network yake ni mbaya. Network yake ni mbaya kabisa. Guys, like the video. Elliot unauliza, which number can I call you my brother? The number I've pinned it there. Nisha pin number hapo ni 0742 952527. 0742 952527. 0742 95 25 27. Call hiyo number saa hii kama unataka mtu. Eh? Naongojea wadau. Hapo already kuna mtu Richard anatoka soko. Richard, leo huna excuse. Tumepata mtu ambaye ana mtoto. Eh, tumepata mtu ambaye ana mtoto. Richard, leo tunakutoa soko. Taki tena ulalamike. Wait, I'm waiting. One more call. I'm waiting. Nangoja huyu Richard. Usiingie mitini, wewe lazima uende nyumbani leo. Lazima utoke soko leo. I'm waiting for one more call. Usingizi naye inakuja. Meanwhile, like the video. Like the video. Hello? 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 Yes.
Are you on live?
Yes, I'm on live. Hello?
Hello.
Yes, punguza sauti ya simu hiyo ingine ama TV.
Are you the
Yes, I'm on YouTube right now.
Okay, my brother. Thank you so much. I really appreciate.
Okay.
Hello? Yes. Punguza sauti ya simu hiyo nyingine ama.
Okay.
Yes, I'm on YouTube right now.
Okay.
Usijisikize. Well, so hello?
Hello, I'm listening.
Okay, I'm waiting for you to say what you want.
Okay, I'm looking for a single lady. She know what she want in life.
Yes.
But I'm very far from you.
Okay.
I'm in Zimbabwe now.
You're in Zimbabwe.
Yes.
So which kind of lady do you want apart from a lady who knows what she wants in life?
I'm sort of like someone is mature on her mind.
Okay.
Yes.
How old are you?
I'm 38.
28
38. 38.
or 38?
Yes, please.
And what about the lady? You want the lady which how old?
From 25 to 30.
25 to
30.
30.
Yes.
Okay. What about your past relationship?
And what about the lady? What the lady which
It was a toxic relationship.
Okay.
But yeah. So I decided to quit, but I was married before, so I was sort of like one baby boy.
Okay.
Yes.
Are you the one having the baby boy or his mother?
It was a toxic. Him, I'm looking after him, but we separate already.
Okay.
But I look after my child.
Okay.
Yes.
Now, what if you find a lady from Kenya?
I'm interested to find someone in Kenya as long as she know what she want. I don't have problem about that. But I look after my child.
Okay.
Yes.
So are you the one to come in Kenya or the lady will come in Zimbabwe?
The best way on my it depends, but to visit in Kenya, but what sort of like on 1 month leave per year.
Uh-huh. Okay.
So it depends between her and me. If she want to come, I will provide transport. If she want me to come there, it's not a problem. But I just know only Mombasa. I was there on April.
Okay.
Yeah.
So you said you are 38 years.
Yes.
Okay, and you need someone from 25 years and above, eh?
Yes, please.
What if you get someone who is older than you?
No, I can't.
You can't.
Yeah.
Some people asking you here, they're asking here.
Okay, and you need someone
Hello?
Yes, I'm listening. Yes, I'm listening.
You see, there's a lady who is willing,
Yes.
but she's asking, are you financially stable?
Yeah.
Some people asking.
The problem I can't say to tell someone my I'm working. That's why the answer I wanna give you.
Okay.
I look after myself. Yeah.
Okay.
Because if I said sort of like I've got financial stable, that means the sort of like challenge.
Uh-huh.
So I don't want to explain myself, but I'm working. That's the only answer I wanna give you right now.
Okay.
Yes.
You say, what's your name again?
Elliot.
Elliot.
Yes.
Elliot, make sure you text me on WhatsApp, eh?
Thank you.
Text me on WhatsApp. We will talk.
All right. Thank you so much. I really appreciate. God bless you, my brother.
Thank you so much. Wadau, huyo ni Elliot. Huyo ni Elliot. Wacha tushike hii before tuongelee Elliot. Hello? Hello?
Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Yes, I'm Faith from Bungoma.
You are?
Hello.
Unasema wewe ni Faith?
From Bungoma.
Okay.
Napenda show by the way.
Okay.
Ni vizuri unatukumbuka sisi watu wenye maybe hatuonekanagi.
Yes.
Sasa mimi natafuta mtu,
Ehe.
nataka nitolewe soko.
Uko miaka mingapi, Faith?
Okay, I'm 32.
32 years.
Yes, I'm a mother of two girls.
Two girls, eh?
Yeah.
Okay, so unataka mtu aina gani?
Okay, nataka mtu mwenye ako responsible,
Ehe.
ako loving kwa sababu nimekaa muda mrefu sana bila kupendwa.
Ehe.
Ule mtu anaweza onyesha mtu mapenzi as in mtu mwenye anajua ni nini amekuja kufanya kwa relationship,
Ehe.
mtu ako na respect
Ehe.
na yes, mtu mwenye ako loving na caring.
Ni sawa. Na what happened to your past relationship?
Okay, my past ni relationship ni ile nilipata watoto wangu nikiwa shule.
Wote wawili?
Okay, I was young by the way. By the way, I'm an orphan.
Ehe. Ehe.
So ile life ya kulelewa nini nini nini, nikapata mtoto wa kwanza, alafu wa pili nilipata nikiwa mdogo.
Okay.
Yeah, so ilikuwa tu hivyo.
Oh.
Yeah.
What if you get someone who is younger than you, upate mtu ambaye si tunaitanga Ben 10 na ako tu sawa kabisa.
We, sasa ule Ben 10 sioni kama anaweza nilea vizuri mimi na watoto wangu. Sioni.
You see,
As in, afadhali nipate mtu mwenye ananishinda kidogo, unaona?
Faith,
Yes.
there's a big, big difference between kutafuta mtu ambaye unataka asaidie watoto na mtu ambaye unataka msaidiane naye kusaidia watoto.
Okay, nataka ule mtu mwenye tutasaidiana na yeye.
Okay. So umesema unataka akue from how old?
Okay, mi am 32, so akianza na 35 ama 33 kuendelea si mbaya.
Okay.
Yeah, but mtu mature, at least mtu mwenye anajua kupenda. Nimemiss kupendwa, kuna kubembelezwa.
Okay. Na Faith hapa hivi tuko na mtu anaitwa Elliot.
Yeah. Anaitwa nani?
Elliot ako Zimbabwe na amesema anataka mwanadada ambaye ako very very serious. Kama unaweza taka pia anaweza kuja huku Kenya muonane, na pia akitaka pia anaweza simamia nauli uende kule ukatembelee, lakini ye ako ready na pia anaweza, okay, ako ready kusimamia majukumu pia, lakini sasa ye mwenyewe ako na mtoto wa kiume.
Okay, haina shida.
So tujaribu hiyo tuone kama itawake, ikishindikana urudi soko.
Okay, sawa sawa.
Sawa, ni text kwa WhatsApp eh?
Okay, asante.
Haya, poa. Naona soko imejaa. Soko imejaa na tutawatoa tu kwa soko pole pole tu. Tutawatoa kwa soko tu pole pole. Yes, naona Elliot amekuja. Richard, make sure you text by the way. Richard, make sure you text. Pamela mdogo bado live haijaisha. Richard, nataka kutoa soko, umetoroka. Unajua Richard ametoroka, namwambia ni text WhatsApp ametoroka. Na nilikuwa nishapata mtu wake. Paris, thank you so much umetext. Rachel, thank you so much na Mr. Elliot from Zimbabwe, thank you so much. Richard ametoroka. Chimwani Faith, how are you? Susan M16, leo unashangaa tu, rada ni gani? Wadau, who is next? Nani huyu aja? Nani huyu? Leo naona watu wawili watatoka soko. Lakini shida ni huyu nani apigi? A text. Oh, Elizabeth una text. Thank you so much.
Mwingine ameflash mbio. Huyu hata anaweza chomea mtu simu manze. Anaweza chomea mtu simu, mwingine ameflash mbio. Vera na Njira, si upige simu, umesema nikupatie mtu, si upige simu. Sasa hapa tunataka watu wajisikilie live. Huyu wa 0723. Call again. Yes, guys, like the video, like the video tukiendelea. Thank you so much Eliana. Wakumbusha like the video, na kama wewe ni mgeni make sure you subscribe. Richard, nimeona you are not serious. Juu ungekuwa serious, I'm sure ungekuwa usha text. Na si vizuri Richard, unakuja tuna take time watu wanakusikiza alafu unaingia mitini. Si vizuri. People are here texting, watu wametext hapa hivi na watu wako serious but ukaingia mitini. You see that is bad. Hiyo ni vibaya kabisa. So I'll be connecting Paris again to another person. I'll be connecting Paris to another person. Paris namtuma kwingine tena. Juu sasa Richard amekosa kutokezea. Wacha nione kama tunatoa Richard kwa soko. Not Richard, Paris. Acha tuone kama tunatoa mtu kwa soko. Usipige na hii simu ambayo anatumia tafadhali. Kuna watu wako na namba ya hii. Hello, Mr. Elliot.
Yeah.
Now I have a lady here.
Hello.
I have a lady here.
I can't hear you properly.
I'm saying, hello.
Hello.
I'm saying, hiyo sijamsikia fiti. Naona watu wanaongezeka tu, by which the soko is good. The soko is good. Mr. Elliot,
Yes.
I'm saying
Yeah.
there's a lady here
Yes, I'm listening.
who is 25 years old.
Yes.
She doesn't have a kid.
Okay.
Can I connect you with her and see if you can push up with her?
Can you ask her first? She will manage to date someone with a kid if she don't have.
Already, that is the thing that I was trying to communicate to her.
Okay.
But immediately she agrees.
You see if you can push up with her. Can you ask her? All right, no problem. Can you just give her a number, then we chat, then I'll let you know what's happening.
Okay, ni sawa. Okay. Yes, naona watu ni wengi hapa sasa, waanze kutoka kwa soko pole pole. Wacha tutoe Paris kwa soko kwanza. So guys, Richard kwanza, Richard nimekuona umerudi. Richard, there is no way unaweza piga nitake kutoa soko ukatae kukuja. Sasa na kungoja hapa u text. Kwa sasa usha prove hapa watu yuko serious. Now, kuna watu wataka kujaribu hapa kwa huyu Mr. Elliot na nione akikubaliana naye ni sawa. Ikiumana tena ni sawa. So someone is calling. Hello? Hello? Yes.
Sasa, sasa, sasa,
Yeah? Poa sana.
sasa.
Poa sana.
Mpaka nipe mtu, mpaka
Sasa siwache kujisikiza. Wacha kujisikiza.
nipe mtu basi.
Unataka mtu anakaa aje?
Enda huko. Acha basi.
Ati? Unataka mtu anakaa aje? Wengine wanapiga kulichezea akili. But ni sawa. Marcus, mimi nimekwambia na mwenye nataka WhatsApp. Unajiita aje? Unajua hujaniambia unajiita aje kwa WhatsApp umekuja na Richard.
Hey, Marcus,
Yes. Sasa Richard, kwa nini unanifanyia mchezo jamani?
si mchezo.
Ehe. Ati?
Huyo mtu akutumie picha.
Sasa Richard, wewe umesema uangalie kitu yote.
Unajua unaweza patana na zile mashetani ulipata huko Kakamega.
Hapana, that's abuse. Utafanya kila mtu akukatae Richard, na si vizuri.
Hebu waambie kama wako hapo karibu tuonane tu tujuane. Akiniona anikatae ni sawa.
Sasa wewe fanya aje?
Kutoka Kiambu.
Hata wewe fanya aje Richard?
Patane in person tuonane.
Ndio nimesema Richard, tuma yako. Tuma yako naye tuma yake ni exchange muone.
Hebu ni text na hiyo namba yako, ni text na WhatsApp ndio ni text.
Haya sawa.
Tunatumia text.
Haya sawa. We, mimi nataka kusikia kuna mtu ametoka kwa soko imeenda successful. Richard, watu wanakuonea 18. Eh? Watu wanasema yuko serious. But guys, at least today I can see kuna lazima kuna mtu atatoka soko na kesho tutakuwa tushajua nani alitoka kwa soko. Lazima kuna watu watatoka soko. Tunasema Richard ni joker. Hapa naona kuna mtu ashaenda already. Kuna mtu ashaenda. So ya leo ijakuwa bure. Kuna mtu ashatoka soko already. Kuna mtu naona ashatoka soko already. But that was well, that was good. At least leo haijaenda bure. Naona kuna mtu ashatoka soko already. Na tukiconfirm kesho tutakuwa tukijua ni nani. Kesho tutakuwa tukijua nani, lakini I can tell you that someone somewhere ametoka soko. Yes. Naona iko fiti kabisa. Someone somewhere ni kama ametoka soko. Na guys, then mimi hapa mahali nimefikia saa hii, I think wacha ni deal nao wenye wako hapa kwanza. Patanisho episode 1 tumeimaliza hivyo leo. Wacha tutaenda kesho tujue ni nani wengine wanaenda. Leo naona kuna watu kadhaa inafaa ni watoe soko kwanza, na ni wametosha, ni watu wengi sana. So guys, kama uko hapo unaweza nunua super chats, unaweza join membership, please do so. Eh? Mimi nimekuja Marcus anitoe soko. Niko mimi nimekuja Marcus anitoe soko. Saa hii ni two wives. Vera, mimi ndakutoa soko. Nafikiria ni chocha, ndakutoa soko saa hii mbaya sana. Ati Marcus, ukishamaliza ya kutoa watu soko ndio nitarudi. Nani ameenda? Nimesema tutakuwa tukiangalia alafu tukiona wanaendana all will be well, but meanwhile sitaiongelea kwanza saa hii until Tutakuja tujue na tutawapigia pia, tutakuja kujua kama wote wameelewana, wako sawa. Naona watu line ni kubwa sana, line ni kubwa sana, line ni kubwa sana. Richard, leo inakaa leo ulisema utaki mshikaji, ni kama Richard ulitolewa soko. Nani alitoa Richard soko? Nani alitoa Richard soko? Eh? Hey, nani alitoa Richard soko? Yes, Blessy, Blessy unasema unanicall after live. Thank you so much. I will do so. But thank you so much, Richard Khaemba. Huu mdau hajai toka hivyo bila kununua supers. Manze, thank you so much, Richard. Thank you so much. May God bless you, Richard, for buying super chats. Richard amenunua super chats and I appreciate so much. I don't take it for granted, by the way. Kama uko hapo unaweza nunua super chats, unaweza join membership au kusupport kwa njia yote ile, guys, please, you can do so. Na niliwaambia super chats, kujoin membership ni best than super chats. Kujoin membership inaweza kuwa best kabisa kabisa kabisa. Yes, kujoin membership inaweza kuwa best.